32, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba. Vunja bei. Tajiri, mambo vipi? Uko sawa?
Tutoe neno, uzi ameuonaje?
Na ukota eh? Na basi na kiwango changu kifanana cha Mwijaku.
Uzi ameuonaje?
Hapana.
Kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Uzi umeuonaje pengine?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti? Nakwambia chagua biashara unielewe.
Kwa kweli mauzo sasa hivi yamekuwa ni makubwa sana, watu wengi wamejaa madukani, nadhani na watu kwenye peji zetu, na sisi tunaenda kufanya control. Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2.
Usifunge mpaka watu waishi.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishi.
Watapanda jezi.
Basi
Simba ni sehemu ya kupenda.
ni kweli.
Kwa kesho asubuhi watakuwa mikoani wote jezi zote zitafika, jezi zinatoka kwa ndege.
Raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka IT, sio nasubiri mpaka IT ndio usafirishe nani, usafirishe mzigo au magari ya magazeti.
Jezi hailali.
Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari.
Nashukuru.
Bana kaka. Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizi vitu na nimekaa na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea hapa Mwanza 25 26. Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details zimenyooka sana kuanzia kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa. Kwa nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotumika vizuri, sisi wafanya biashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa mfano timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa ngumu. Kwa tuendelee tu kupambana na jezi fake kwa sababu watu wanaofanya jezi fake wanafahamika.
Inakwenda.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapo nakutaja, wanawarudisha nyuma vijana wetu.
Ndio.
Wako Kariakoo, wako wengi. Wanarudisha nyuma customer hivi.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anatusumbua sana.
Tutawataja.
Bado nashukuru sana bwana.
Tutawataja, nashukuru.
Nashukuru.
Aje sasa yule mwenye ile tuone ile pale.
Yule mwenye jezi sasa nielezee into details. Njoo bwana. Umeona jezi ya mnyama. Umeona bwana eh? Alafu watu wawe makini sana na size. Tushazoea unakuta kama mtu kembamba kama wewe zai unavaa X moja. Kwa hiyo watu wawe makini. Aliokuwa anavaa X moja sasa hivi anunue large. Aliokuwa anavaa large arudi kwenye medium. Kwenye medium arudi kwenye small. Sasa hii ndio tulikuwa tunaizungumzia.
Shusha mic chini.
Hii hapa ni raba. Sio nyuzi ya kushona ama sio ya kubana. Hii ni raba. Hii haitoki, haipauki, haichuji, haivuji, haijaprintiwa.
Haijaprintiwa.
Hii imebandikwa na muhuri wa moto kutoka Italia. Hii hapa hii. Huyu mnyama Simba Sports hapa naye ni raba vile vile. You can touch. Huyu bwana habanduki, we unakucha ndefu. Huyu bwana habanduki, hatoki, yuko hapa maisha yake milele milele. Tazama Diadora. Sasa tunapozungumzia cutting, tazama hii michoro hapa hii ni ya kitaalamu mno. Sijui umeelewa?
Vipimo.
Hii ndio unaitwa mchoro ama maua. Alafu tazama kitambaa chake sasa.
Ushite.
Tazama kitambaa chake sasa, namna kilivyokuwa imara na bora kwa kweli. Hii jezi unaweza kaifua asubuhi, mchana, jioni, usiku na isipauke, isichuje na wala isitoe rangi. Ubora wa hali ya juu. J-Root ametisha bana. Kaka, tunakushukuru sana kwa muda wako. Unaweza kwenda.
Kwani Ahmed, kuna wanaofua jezi na jezi zao huwa zinakuwa zinampauka?
Nasema?
Kuna watu wengine huwa wanafua jezi na jezi zao huwa zinapauka.
Sijui kwa kweli. Mimi Tanzania tunaishi peke yetu Simba. Kwa vitu vingi naviona vya Simba Simba.
Sawa, semaji, wengi walizindua jezi mapema na uliona ukatoa pia maoni yako. Unaweza kuthibitisha kwamba Simba mmekuja kufunika na hamna mpinzani?
Ya, hakuna mpinzani. Na hii jezi sio bora Tanzania. Hii ni jezi bora Afrika nzima. Hii ni jezi ambayo itakwenda kutikisa Afrika yote kwenye upande wa designing, kwenye upande wa ubora, kwenye upande wa kila kitu. Kwa hiyo mimi niseme tu, mjadala wa jezi bora Afrika hii tumeufunga rasmi. Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora kuliko zote Afrika.
Ulitetea mwanzoni pale kwenye presi ukasema kama
Na hii jezi wala hauhitaji kutetea. Hii ni jezi ambayo inajiuza yenyewe. Hii ni jezi ambayo watu wanaiona wanafurahi, lakini lazima tuseme ili watu waendelee kuenjoy kuivaa jezi yao.
Semaji, tuzungumzie hili.
La mwisho ili watu wengine tuende nao.
Round 2, yeah.
Semaji, tuzungumzie hili. Kipindi ambacho inatokea jezi zinasambaa, zinakuja